E bana, jana Diamond Platnumz amekamilisha kikao cha makubaliano juu ya tawi la Wasafi.com pande za Rwanda. So hii maana yake ni kuwa wasanii wa Rwanda wako njiani kuanza kuuza ngoma zao kwenye platform ya Wasafi.com ya Diamond Platnumz, which is good, au vipi? Lakini hivi unajua kama lengo la Diamond mwanzoni wakati anaifikiria Wasafi.com lilikuwa sio ile ambalo anaendelea nalo sasa hivi. Lengo la Diamond hasa ni lipi? Diamond Platnumz kupitia 255 anapiga story na sisi.
Unajua ilivyokuwa kwanza Wasafi, mwanzo ilikuja wazo tu kufanya sisi kama sisi, kwa sababu tuko tunaogopa kuona kwamba mtu mwingine anaweza kumwambia labda akaona, kwa sababu watu washadhulumiwa sana, sio kuona kama wana wameanzisha system yao kudhulumu watu. Sikutaka, nikasema nitafanya mimi na record label yangu. Lakini uongozi wakasema hiyo sio hekima, na lengo hapa ni kusaidia wasanii wote, kila msanii atamani anauza kazi zake na watu wako willing kusupport kazi. Kwa hiyo ina maana unapofanya pekee unakuwa kibinafsi, nafikiri kama haiswi. Okay, sasa tukasema basi sasa tukajiweka sisi na tukazungumza na wasanii wengine, wasanii wengi ambao tuko tushazungumza nao vizuri, na lakini kwa sababu unaweza kutoa nyimbo muda mrefu lazima kitu kiintroduce pia na kishindo fulani. Sababu tutaki tutoke tangia kama mwezi wa nyuma, lakini kia tukiangalia tunaona bana bado application na site bado kuna vitu vitakayotengemea. Tunataka tutoe kila tunasema wiki ijayo au juma fulani, lakini na kuna vitu bado, kwa sababu unapohusisha masuala ya distribution inakuwa ni masuala kidogo makubwa yanahusisha hela na nini. So ibidi tukae stable hata kama kuna mapungufu ya machache sana.